Lazima raundi hii muamuke chini, mtu asiwadanganye na shilingi 50. Ni ngumu sana venye Ruto atakuja anaongea anawacha 100,000 na watu wamekuja hiyo mkutano, anaacha hiyo 100,000 na watu wamekuja mkutano karibu 300,000. Sasa 100,000 itapeleka wapi mtu? Mimi nataka niambie vijana wa Western Region, wa mama, wazee, muniunge mkono hii safari ambayo ninapigana. Sipigani na tumbo yangu, napigana tumbo zenu. Na mimi nataka niwaambie, siku ingine inaweza kuwa bahati mbaya, kwa sababu Ruto ananitafuta anipige risasi, na pia mimi namtafuta. Sio ya kwamba ananitafuta na nimekaa, pia mimi niko na mpango yangu namtafuta. Kwa hivyo mahali tutakutania kiumania hapo, ukifaulu kuniua niue, na spirit yako itakuwa mbaya sana. Mimi ukiniua nitakunyonga hiyo State House. Usifikirie mimi ni wale watu wengine wanauliwa tu wananyamaza. Mimi si Msando, mimi si Jacob Juma. Ukiniua mimi nakunyonga State House. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Spirit yangu ni mbaya sana. Niko na spirit kama ya Raila Amolo Odinga. Siwezi kukubembeleza hiyo State House na kunyonga, wanakupata umehangi kwa kamba juu na watajua nani amekunyonga. Usijaribu, mimi nikufe kifo yangu. Lakini ukijaribu hao maofisa umeweka intelligence hapa Kakamega, wapi Nairobi umeniwekea DCI. Sasa Ruto hata hauna adabu. I'm standard 3 dropout. Unanitengenezea wale watu wako na degree na master na diploma. Hata hauna adabu. Hauna adabu kutafuta mtu kama mimi. Nataka nikuambie, umeenda Kongo ukalinda mahindi yako kwa sababu umeona mahindi yako Kongo ndio ya maana kuliko wa Kenya. Na I hope leo uko Kenya ama kesho. Na huyo Gachagua wako. Gachagua anaongea tu ni kama wale madio, wale mauguru, waguru wa kitambo, wazee wa kijiji wa kitambo ile miaka ya nyuma. Yaani unatuaddress kama sisi ni watoto wako. Imagine mimi nataka niambie watoto wa university na wale wazazi wetu wanalipa school fees hapa Masinde Muliro, tuko na university, tuko na university mingi katika hii Kakamega County. Ati Gachagua anakuambia hata kama umemaliza university hakuna kazi. Surely. Alafu wewe umekaa tu unapiga makofi. Wewe ni mjinga kiwango gani? Mzazi amelipa school fees from nursery mpaka university. Alafu mtu anakuja kukuambia ati hata kama umemaliza university utaenda kujenga nyumba, utakuwa fundi. Kwani umesomea kazi ya engineer? Gachagua, huu hujui tofauti ya engineer na nurse. Hujui tofauti ya engineer na mwalimu. Don't be a stupid, my friend. Wacha kutumia watoto wetu kama wajinga. Yaani wewe unadharau yule mzazi ambaye alichukua mtoto wake akampeleka kosi ya walimu, akampeleka kosi ya udaktari, akampeleka kosi. Kosi kuna mingi. Kuna wale watu wanasomea engineer. Enda mahali watu wamesomea engineer, ongelesha watu, mkimaliza mwende mjenge. Hakuna mtu amekuuliza nyumba. Hapa Kakamega tuko na maboma zetu. Hakuna mtu amekuuliza nyumba. Kwa hivyo msituletee udikteta. Shika wale utashika uweke ndani. Ua wale utaua, uue umalize. Lakini after all Kenya itabaki kuwa Kenya. Na mzungu kwenda hii Kenya haikuwa rahisi. Kuna watu walimwaga damu katika historia. Sasa hii tunapigana na ngozi nyeusi. Hatupigani na mzungu sasa hii. Tunapigana na ngozi nyeusi. Na mimi kama Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, Ruto huwezi nitisha. Mimi nakwambia ukweli. Nimevaa longi imetosha na nimefunga mshipi na imeshika. Na wewe pia unafunga.